Ongea na hebu sasa jina lako nani?
Anaitwa Clinton.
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 Eh.
Wewe unajua mahali ako.
Msichana wangu unajua penye yako na mama yako? Mbona unajua?
Manze Raf.
Eh? Nataka mtoto wangu saa hii.
Ah, manze atakuja.
Hmm? Hebu leteni mishipi ni tumufu.
Kwanza.
Mimi pia mi usinijibu. Usinianzie, nimekuuliza anaumwa na tumbo.
Sawa. Anaumwa na tumbo.
Umemtolea mimba? Juu hiyo ndo kitu yenye ulikuwa unataka na Selina kwenda kumtolea mimba. Umemtolea mimba?
Sasa ulikuwa unaharakisha niseme ndo uanze madra. Proud of it. For now Raf, acha sitaki kubishana na Magi. 10 bob nimenunua miwa hapo chini nikakula, vile nakwambia ni njaa hata bado sijashiba. Kama kuna kitu hapa tafadhali na umenipromise tutakula. Nimebaki na 20 bob ndio hii.
Hello guys, welcome to the new platform of trading, which is called 50 Cent Traders, where we deal with trading with a guaranteed returns.
Yeah. That means ukiekelea pesa pale, hakuna kupotea, haiwezi potea. So unaweza ekelea thao yako na be sure hiyo thao yako umeekelea haitapotea, kuna guaranteed itarudi. So unaweza rudishiwa pesa yako anytime, any day. Hii ni platform inafanya kazi tuseme 24 hours, 24/7, sawa? And minimum capital is only 1000 shillings. 1000 shillings where you get 7 to 10% in after 24 hours.
If you introduce a friend, you get 10% of its trading, of its first trade.
Yeah. The 10% inatokana kwa huyo friend wako mwenye ata, like tuseme I introduce my friend, I will get the 10% of the yeah, ya huyo rafiki yangu, si ndio?
Ya first trade yake. Ya huyo beshte yako.
Good. And you know what? Trading is any time, any day. Ikuwe ni usiku, ikuwe ni mchana, you can trade.
Na unajua nini? Minimum withdrawal is 100.
Only si automatic withdrawal minimum only 100 bob.
Na ni automatic.
Si kama hizo platform zingine unaambia ufikishe 500 ndio uweze kuwithdraw. No.
Ta more than 500.
Yeah, only 100 bob. And registration is free. Kindly, kindly, kindly visit the link below. Hapo kwa description nimeweka link na pia kwa comment section nimepin link ya 50 Cent Traders. Yes, guys, niko hapa na Magi plus Clinton. So ndio waone hapa mimi ndo nimeita Clinton akam. Sisi nimempigia simu, yeye ndiye alinicall akitaka niende kule place anaishi na Celine, but nikamshow mimi siwezi enda huko juu niko busy, so akam mtaani. Ndio sasa amekam. Na vile amekam pia nikaambia Magi pia akuje asikilize chenye Clinton anasema juu siwezi kasikiza Clinton kama Magi hayuko. Juu Magi ndiye atapeleka information kwa mama yao kule vile kunaenda. So sijui kama alishaambia madhe ama bado hajamwambia madhe. Juu chenye tulikuwa kwa kina Clinton, penye Clinton anaishi na Celine jana na jana. So sijui mbona Clinton amekuwa akinitafuta. Maybe kuna something anataka kuniambia, acha tungoje. So Clinton, mambo.
Poa tu. Lakini si
Mbona unasema poa tu? Ni kama kuna something inakuuma ama there's something wrong.
nikikudanganya niko sawa. Nikwambia niko sawa ndakuwa nakudanganya Raf. Hapa hivi niko na matatizo kubwa. Yaani matatizo yananifuata baada ya matatizo. Toka tu nikosee tu Magi.
Wewe matatizo haijaishi isha kwako.
Sasa hiyo kukosea Magi hiyo kumcheza sijui ni kama aliniachia laana ama ni swara aliniachia sijui.
Hiyo ni punishment kutoka kwa God.
Sasa si nilimuomba msamaha. Okay. Tuachane na acha kuomba mapashment juu inaniuma. But pia nyinyi mnafaa mlaumiwe.
Na nini sasa sisi?
Mimi nilikwambia jana vizuri tusiende huko mahali.
Wapi?
Huko pe nimeweka Celine. Nikakwambia acha nitaleta Celine mwenyewe mkakadhana twende.
Lakini hakuna obvious, hakuna mwenye atakutrust kama ulitudanganya ti auji place Celine yako na kumbe ulikuwa umemficha.
But remember nilikwambia nimechange.
Kuchange si shida.
Kila kitu nawaambia ni ukweli. Kenye nawaambia ni ukweli but hamniamini. Hiyo ndio shida.
Shida ingine pia iko, hakuna mwenye atakutrust saa hizi. Ndio wewe mwenyewe unasema ni ukweli, lakini hapa hivi hakuna mwenye atakutrust.
Sasa nyinyi mmeungana na Magi kwa saa moja, mmeniweka kamba kwa shingo hivi kunisamea mtaki.
Mimi usiniingize kwa hiyo maneno yenu.
Sasa mimi nijiulize tu, acha niulize swali, nikijitia kitanzi saa hii, nikijitia kitanzi mtafurahia, itakuwa ni furaha yenu.
Hakuna mwenye atafurahia.
Juu venye mnanipeleka mimi ni kama tu, yani kama hakuna mtu ananitrust. Juu pia naona kuna watu wengine pia bado wasema huyu boy, huyu boy, huyu boy. Nakubali nilikuwa mbaya lakini najaribu, nimechange, najaribu kutengeneza life yangu ikuwe poa Raf.
Jaribu kutengeneza sasa life yako basi. Jaribu kuji prove us, unaona?
Sawa, tuachane na hiyo, tuachane na hiyo. Unajua jana vile mlitoka pale kile kilifanyika?
Hapo kwa hiyo nyumba.
Huko kwa Penicillin hako. Tulimpata akiwa vizuri, alikuwa happy, alikuwa healthy, lakini mkitoka tu hivi sijui ni stress ama ni nini. Sasa Selina hali yake mimi sijui hata hali yake iko pabaya sana Raf. Na ndio maana nimekuja hapa hivi, kama mnaweza kunisaidia mnisaidie, juu hata nyinyi nikaa nyinyi ndio mlikosa. Pesa nilikuwa nayo yenye nimeomba, unajua jana sikuuza, jana nakumbuka.
Nini imefanyikia Seline?
Shida nini na Seline?
Fuaje basi niseme Selina kwa hali mbaya.
Nini unaanza kuongea story ya pesa na tuje tuambie nini mbaya na Celine?
Ah, ndo nashangaa na pesa. Wewe umekujia mambo na Seline ama unasema mambo na pesa?
Ni mambo ya Selina, ni mambo na pesa.
Tuambie mambo na Seline, si hatutaki mambo na pesa. Wewe tuambie mambo na Seline kwanza. Seline ako na shida gani? Unasema jana sijui kuna shida imetokea jana.
Taacha tu. Juu amkana nyinyi naona ni kama mtaanza kunihukumu tu bure.
Hapana, si hata kuhukumu. Tuambie tu.
Seline ni mgonjwa mbaya, alishikwa sijui anaumwa na tumbo, mwili joto, anatoka joto, sijui nini na nini na nini, yaani hayuko sawa hali yake.
Ati anaumwa na tumbo?
Nimeongea Kijapanese. Na kwanza
Mimi pia mimi usinijibu. Usinianzie, nimekuuliza anaumwa na tumbo.
sawa. Anaumwa na tumbo.
Umemtolea mimba? Juu hiyo ndo kitu yenye ulikuwa unataka na Selina kwenda kumtolee mimba. Umemtolea mimba?
Sasa ulikuwa unaharakisha niseme ndo uanze madrama. Sina time ya hiyo saa hii Magi.
Hata pia mimi sina time. Juu mimi mambo yenyu nilishaacha. Mimi venye walishapata Seline, mimi story zenyu niliacha. Sasa sijui nini bado Rafa amenitatua hapa.
Sikujua anataka kuniambia nini. So mimi nikasema acha nisisikize haya maneno peke yangu, wewe pia ukue. Juu niweza sikiza peke yangu tena mniambie Raf, wewe kumbe unashirikiana na Clinton. Sasa bro, nini imefanya Selina aumwe na tumbo? Umempiga ama umemtolea mimba? Ni nini mbaya?
Usiseme hivyo Rafu, unafanya nisikie kulia.
Ni nini mbaya?
Mimi siwezi piga Selina, siwezi mfanyia kitu mbaya. Nyive mlitoka pale sijui ni stress alianza kaa kimchezo tu, tumbo inamuuma, tumbo inamuuma. Nikadhani labda ni ya kawaida tu, ni hizo tu nini za ball, mtu akona bovya anakuanga. Nikaona acha tulale itakuwa sawa. Kufika usiku ikakuwa ni worse. Hakukaliki.
Story swali nini ilimfanya akaanza kwa hivyo?
Sijui, si ndio nakwambia ile zakaa tumbo, sijui.
Umemtoa mimba. Obvious umemtoa mimba.
Nimemtoa, ulikuwa hapo ukiona, mimi sijamtoa mimba, siwezi toa Seline mimba. Okay, tuliongelelea sawa.
Uwezi na juzi ilikuwa juzi silikuwa hapa ulikuwa ende umtoe mimba na Selina alikuwa amekataa.
Tulikuwa tuna discuss.
Of which hata labda ulimpatia kitu ukamtoa mimba.
Nilikuwa nauliza ruhusa. Sikusema tu niende nimeenda kumtoa. Nilikuwa nauliza ruhusa.
Sikia vile ulisema unataka kumtoa mimba na mlikuwa mshaongea na Seline.
Nilisema nataka lakini sikumtoa. Nasema mimi sikumtoa.
Lakini wewe mwenyewe ulikuwa unataka kumtoa.
Nilikuwa nataka, ilikuwa ni plan na nilikuwa nauliza, unaona? Lakini sasa si ati ni kutoa nimetoa. Magi pia anapeleka. Unajua Magi ameka hatred kwa roho yake, anataka kunisiu, anataka ni acha nikwambie chuki Magi chuki haiwezi kusaidia.
Chuki gani? Chuki juu mko na mtoto na Selina ama chuki juu mko na nini?
Kwanza hata sawa. Acha nikwambie wewe na mimi hata tukienda sasa tukikufa tuende kwa Mungu, si mimi nimetubu na natubu mbele za Mungu, wewe ndio unaweza tupata kwa moto. Juu hutaki kusamea, Mungu alisema asameane, alafu unanihukumu. Na Biblia inasema unaendanga church kufanya usihukumu uhukumiwe. Mimi nimechange. Mimi kitu nataka hapa to solve.
Sasa kama umechange.
Sasa mimi nakwambia,
Sasa usalva ni na bibi yako peke yako huko, ni nini unakuja unatafuta Raf?
mimi nimekuja kuambia Raf na kunaona.
Na nini unamtafutia sasa? Si Salma ni na bibi yako huko mshaamua mnaoana.
Okay, in short iko hivi, in short iko hivi Raf, sitaki kubishana na Magi, sijakuja kubishana. Mimi nimekuja tu pia mimi kulia tu pande yangu, tu vya Magi upenda kukulilia. Mimi nimekuja tu kueleza tu pande yangu.
Mi sililiangi Raf, acha nikwambie, mi sililiangi Raf. Na mi siwezi kakulilia.
Na
Ushaiona tangu nianze kuwapata kama machozi yangu ishaimwagika pati ninalia juu yako.
jana sulilia. Lakini Acha tuachane na hiyo. Nilikuwa nakwambia Raf. Sa hiyo jana hiyo ni kama emergency imagine. Juu jana hiyo sikuenda kuuza. Pesa nilikuwa nayo, nilikuwa na kitu, it was just ilikuwa ni 100 ndo nilikuwa nayo mbele na nyuma. Sasa niambie 100. Okay. Cheka tu juu uko na pesa, Mungu amekubariki na pesa, mimi sina, but I know one day nitapata. Unachekanga pesa yangu.
Wacha nikwambie, mimi siwezi kukucheka. Sasa ndio yenye kitu yenye mnaweza kaa nayo msurvive nayo kwa nyumba. So 100 bob.
Because ni venye sina, sikuwa na hiyo ndio nilikuwa nayo, sikuwa nimeenda job. Unaona? Najikazanga. Na ndio maana ile day nilikupea 35 bob ukakataa kuchukua. Unadharau 35 bob. Kumbuka hata milioni huanzanga kwa bob. Na hii 35 siku moja itakuja kumultiply, utashangaa itakuwa 35 million na siku moja nitakuwa millionaire. Na nitakubuyia hata kama ni gari. Nikwambie Magi, unakumbuka ukidharau 35 bob yangu?
Utabaya nani gari? Mimi ndo nitakubaya ama ni wewe ndo, mimi wewe ndo utanibaia?
Wewe. Sawa, it's okay, unaweza nibuyia lakini nakupromise before nitoke kwa hii dunia nakununulia gari. Kuja kuja.
Tuambie kitu yenye umeita hapa Raf kufanya na Raf akaniita. Juu mimi hizi naonanga tu ni nonsense saa hii.
Kitu nataka hapa hivi, mimi nataka tusaidiane. Mimi nilikuwa nataka kwanza nikopesha ama juu nyinyi ndio umesababisha kukuja huko.
Nani na nani wakusaidie? Raf or Raf?
Raf.
Raf akusaidie.
Hata wewe, yule ni sister yako.
Nani? Mimi? Unaota.
Tumpeleke usiku kwanza, mabishano tutabishana baadaye.
Yaani bado Selina aniambie mimi ni tasa jana. Bado mimi nichukue nini ya kumpeleka OC?
Sawa yaliyopita.
Aki watu.
Sawa yaliyopita, yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo.
Uko na pesa ngapi kwanza? Uko na pesa ngapi tuanzie hapo ndo tujue.
So unajua tu mimi sinanga any Magi. Na nimekwambia nilikuwa na 100.
Ala.
100 ndio tumetumia jana kununua madata tujakula. Hapa penye niko njaa inaniuma. Mimi hata kama kungekuwa na chakula huku Raf yenyewe. Tukimaliza tu show, ni poa tu niseme tu kweli. Ukimaliza tu hapa hivi yani
Utakula, utakula.
kuna kitu.
Ati utampea chakula ya nani?
Kwa nini yako? Hutaki hata nipewe chakula, ni kwa nini yako?
Na sio utafuta huko chakula, kwani umekuja kwa Raf kutafuta chakula ama umekuja kutafuta usaidizi?
Na wewe umekuja kufanya nini kwa Raf? Kwa Raf unakujaga kufanya nini?
Raf ameniita, sikujangi kwa mimi.
Unakujianga chakula pia wewe. Wewe kwanza sikuoni mzuri wewe.
Kwangu hawezi kuja kwangu kula.
Mimi nakujanga kwa Raf.
Na umekuja hapa kufanya mimi
Juu
Mimi
nimekuja.
ameniita.
ndo nimemuita bro.
So umemuitia nini Raf? Na mimi nikikuita, mimi nakutanga tuongee, unamuitia nini?
Tusiingilie
Si unaona sasa vile mbio isa.
bro, unajua maneno yenye una sasa saizi unasema mbona Seline ni mgonjwa. Sasa mimi ungeniambia hiyo kitu ndo nifanye nini juu mimi si relative wa
Sasa hii ilikuwa tu.
Kwani
Celine.
Nilikuwa nataka mimi
Celine ni relative wa
Mimi si
nilikuwa nataka tusaidie
Raf?
relative wake.
nawe kimwanaume. Sasa umeita huyu mwanamke unajua ataleta shida, nilikuwa nataka tusolve ile.
Yeye ni relative wake, lazima ajue chenye niendelea, apeleke information kwa mamake, unaona? Sasa hizi una Seline ni mgonjwa, umesema sijui hiyo anaumwa usiku mzima, sijui ndio hiyo. Haujui shida ni gani na hujamtolea mimba. Sasa mimi hata hiyo
Huyo ametoa mimba. Mtu anaweza tu kuumwa, huyo ametoa mimba.
ana bleed.
Sasa nimetoa mimba, kizi sijatoa ya Seline, nimetoa yangu. Mimi nimekuwa na mimba nikatoa. Si unataka tu hivyo tu, nimetoa mimba.
Mimi sijui ni nini tunasema na nini.
Acha nikuulize, huyo Seline ana bleed ama ni tumbo tu inamuuma tu?
Ni tumbo inamuuma. Na muma style ingine mbaya sana, haezi ni azina ako hali mbaya. Ako hali mbaya, sijui kama ni kubleed labda kama bleed. Ndio maana nimekuja, ilikuwa ni emergency, hata sitaki tukawia hapa. Mimi nilikuwa kuja kama ni kukopeshwa ama kama ni hata acha niseme kukopeshwa juu hata sijui kama nitalipa biashara ende ikianguka. Kama ni kunichangia mnichangie, nimtibu tujue venye nitalipa hizo deni baadaye. Juu sasa hii ni mkosi imenipata. Na tukianza mambo na kuchanga, nilikuwa nakuja tuandike hata kama kitabu iko chini tuanze. Kwanza mambo ya kuchanga mimi nimekuwa na that bob ndo nimekuwa ndo niko nimebaki nayo. Nilikuwa nimekuja na issue tuchange. Sijui kama uko na kitabu tuandike hivi tuchange, yani kitu kama proforma, alafu unaelewa mwanaume na yenyewe kuna siku utakuja kusota. Si ati mimi ni mbaya, ni kusota nimesota, ni pesa
Lakini niliolewa na
Unaniombea ni sote
sinanga.
wewe.
ama unani?
Sikuombei, nakwambia tu hali yangu yenyewe, pesa upoteanga mtu kwa mkono saa ingine, unaona?
Niliolewa na wewe.
Na hakuna mwenye alizaliwa na do, si wote tulizaliwa tu hivyo, ni venye time yangu ya kupata ndo bado. Unaona? Mimi hata kama wife yangu yenyewe ananidharau, ni sawa tu, but nitakwambia tu kitu moja, he who laughs last laughs louder. Siku moja tu.
Mimi hata sikucheki. From the start hujai kuwa na pesa. Ulikuwa na 30 bob. 30. Tena nashindwa na kuwa.
Okay, wewe unaidharau, I'm proud of it. For now, Raf, acha sitaki kubishana na Magi. 10 bob nimenunua miwa hapo chini nikakula, vile nakwambia ni jana hata bado sijashiba. Kama kuna kitu hapa tafadhali na umenipromise tutakula. Nimebaki na 20 bob, ndio hii. 20 bob kusema tu kula Mungu. Na naomba msiza acha kucheka 20 bob yangu tafadhali.
Hiyo 20 bob chukua uende utibu nayo Seline. Hiyo 20 bob chukua uende utibu nayo Seline.
Sasa ndio nakwambia pesa inaanzanga na bob. Nikiweka hii 20 bob hapa Magi.
Mwanaume.
Wewe ukiekelea hapa 200 ni 20 bob, hata si 200, wewe ukiekelea 2000, Rafa ekelea 200, sitamtibu.
Ile siku kanipea 35 ninunue maziwa. Leo nachukua 20 bob waende
Ndio yenye imebaki, ndio yenye imebaki, ndio yenye niko nayo, sina kitu ingine, sina ingine haki.
watibu nayo nani Celine. Wewe unakuwa yaani wewe unakuanga tu serious.
Sina ingine haki, ndio nimebaki na hata wallet, na unajua sitembeangi na wallet, hiyo ndio nimebaki nayo, labda kifunguo peke yake. Hakuna kitu kingine niko nayo. Utafanya?
Bro, yaani wewe nakuuliza tu swali tu moja. Mbao hii mbao ni ya
Kutibu Celine.
kwanza ni dawa gani yenye ulikuwa unaenda kununua ya so ya tumbo ukabaki na hizi pesa?
Nashangaa.
Nilikuwa nataka kumnunulia, nimejaribu mitishamba, kuna daktari fulani hapo mitishamba ilikuwa ya kukunywa, ya hii ya matawi tu hii.
Sasa tuseme hii mbao tuseme hii mbao hata kama ni kuchanga, hii mbao unachangia nini sasa hii mbao? Hata kama ni wewe unataka kuchangiwa, mtu anataka kuchangiwa at least yeye anatangulia pale na
Anaanza na putu kubwa.
Imetoka kwa roho yangu, imetoka yenye imetoka yenye iko tu haki, naomba tu mnielewe, ndio yenye iko. Ningekuwa nayo ningepeana, ni venye sina.
Sasa umekuja kulilia nani? Si unakuanga na marafiki yaki.
Sasa sisi ndio marafiki zangu sasa juu tunashindana na nyinyi.
Nani rafiki yako? Aki mnanipea stress. Baba Celine sijamtoa OC. Celine ndio pia amekuwa mgonjwa. Ni mbona mnanipea stress nyingi hivi lakini? Mzee hajatoka OC bado. Bill ndio bado inaongezeka. Celine pia ndio huyo sasa umesema ni mgonjwa. Obviously hautamtibu. Na obviously akiumia itakuwa shida ni mimi. Ni nini mnanisumbua? Nini mnanipea stress?
Ona tuna waste time, ule mtu anaumia. Magi cheza kaa wewe. Ekelea hapo zao mbili. Osi wanataka osi, unaona ukiekelea ekelea zao mbili, Raf akiekelea 200, hiyo inaweza mfikisha. Hii 20 bob hii.
Wewe yaani unanionanga tu nakuanga na pesa. Nakuanga tu na pesa iko ready.
Hii 20 bob acha napigie budget sasa ndio usikie. Inawezekana 2000 ni hiyo OC.
Na
200 ya Raf ni ya matunda, alafu hii 20 bob hii ndapandia gari.
ndo
Hii ni ya kupandia gari tukienda OC, please. Unaona hiyo budget si budget kubwa hiyo. 2000 tu Magi, I know, najua uko nayo.
itoke wapi? Hebu acha kunipea pressure.
Najua uko nayo.
Huko si pia Kenyatta natakana na pesa.
Sasa ile ni emergency, ile ni sister yako na inaweza kuwa ni boli inatoka, unaona, inaweza kuwa ni shida mbaya.
Sasa mimi ni
Bro, isikuwe ni ujanja ya kuchanga changa pesa upate pesa ya kutoa mimba uende utolee msichana mimba.
Mimi sitoi basi, mimi sishiki basi, wewe ndo utashika hii pesa.
No, mimi siko hapo kwa kuchanga pesa.
Ako ni emergency.
Mimi niko tu ku confirm kama msichana anaumwa na tumbo kweli.
Sasa you know Raf, you are part of this kwa sababu wewe ndo uliingilia na kuanza kuchunguza chunguza. Sasa you are part of this family. Problem za hii family ni problem zako pia. Juu ukiingilia, uliingilia hii familia kuchunguza uchunguzi.
Mimi si mzazi wa Celine, mimi sikumtia Celine mimba.
Sasa wewe ni kukuja tu kutafuta tu udaku na kuposta usaidii.
Mimi kazi yangu ni kujua vile kunaenda. Najaribu kusaidia Magi.
Sasa ndo nakwambia so long as umeingililia mpaka unatukaribisha kwako, hata kwanza acha nikwambie tu ukweli. Mimi ule hata ule kijana ananiambia namletea mashida, ameniambia nijipange, nasema nitajipanga. Mimi yenyewe ikiwezekana inawezekana yenyewe hata kama niko hapa kwa kiti, I think inaweza kuwa poa nikilalanga hapa hivi.
Atakuja kwangu.
Ni dozingi hapa.
Hapo utajipanga bro.
Juu ule naye pia alikataa, hataki huko, akasema nitoe Celine huko.
Mimi unaona hapa hivyo kwangu hakuna, mimi sitakagi watu. Siwezi kaa na mtu kama wewe.
Sasa Raf wewe unajua unaharibu, ulikuja huko sasa
Sasa wewe Rafa kikana wewe sio tu ni liability, unaongeza tu nini
Sasa mimi
aliniambia tuende huko, pe alikuwa anakaa tukaharibu, Celine
hapa?
bro, mimi siwezi weka mwanaume na demu wake kwa nyumba yangu.
amekuwa mgonjwa anafukuzwa huko.
Mimi pia no, sitaki Celine, sitaki
Sasa basi ndeka Celine, basi Celine akuja kaka hapa.
Sasa anaweza kuja hapa haribia hadi bibi ya Rafa hapa nini?
manuks. Atakuja kuniharibia mambo hapa, mimi sitaki. Wewe fanya hivi, uko na marafiki wengine ama no, hata si tuko na marafiki wengine. Chukua Celine peleka kwa mamake.
Sawa, sijakataa ndampeleka. Tunaongelea mambo ya OC, tutafanyaje mambo ya OC?
Sasa mambo na sasa mambo na usi mimi sasa mimi nikusaidia aje sasa mimi?
Sasa si venye unataka kunisaidia, hivyo unataka kusaidia Magi na kusaidia pia hivyo tu.
Enda kwa mama,
Unasaidia pia pande ya pesa.
enda kwa mama Celine. Enda tu na Magi kwa madhe. Elezea madhe. Unajua unanielezea mimi sasa nitafanya nini? Mimi si mama Magi. Unafaa uambie mama Magi, uende kwa mama Magi umweke chini. Celine niko na yeye na ako hali mbaya. Mamake uchukue mamake uende naye huko place Celine ako. Wajue vile utafanya Celine. Sasa mimi ukiniambia mimi nitasaidia nini hapo?
Magi wewe acha kuwa kichwa ngumu. Shika hii 20, ongezea tu 2000 peke yake. Chukua hii 20 kwanza, chukua shika.
Sasa 20 bob
Najua okay, sasa usitoe saa hii, najua hata na Raf enda ufikirie, enda ufikirie. Ule ni sister yako ule. Don't throw it. Acha kutupa pesa. Inaniumanga sana. Hii pesa hii unatupa hii 20 nimetafuta na bidii sana. Na nakwambia nasikia njaa, acha kuitupa. Sawa basi acha hii nitaiweka, hiyo hata kwanza ni afya yangu. Nitaiweka. Lakini ndio ufikirie, mimi nitaka tu 2000 tu, alafu hizo zingine hizo za matunda na nini na nini hizo za fare hizo. Hapo Rafu watacheza kama hao pia ni part of this.
bro, umekuwa sasa omba omba, unakuja kuomba.
Sikia venye anaongea tu kama ujinga.
Umeona sisi ndio tuko na pesa, kuja uombe pesa. Ama ni ujanja, unakuja na ujanja hapa, kumbe Seline ako sawa.
Si ujanja, Seline yuko sawa. Kuna venye tunaweza enda muone by the way. Mkitaka tunaweza enda muone. Na naambia mimi sahii anything naongea ukweli venye mlishanichukulia mtu mbaya nikiongea hamwezi niamini.
Mimi venye walishapata Seline. Venye walishapata Seline. Sasa ungechukua chukua tu Seline na umpeleke kwao. Mimi sitaki maneno. Mimi maneno nilikuwa nimeacha. Sasa sijui nini hata Rafa aliniitia hapa. Juu mimi Seline naye sijui. Sasa akili yangu iko kwa pesa.
Mimi unajua
Pesa yenye iko huko, bili yenye iko huko ni iko nyingi na inaongezeka.
Hey, Jaber, please. Please Jaber.
sasa unajua napea Magi stress. Magi anataka alipe bili ya kule hosi.
Hata mimi najua.
Magi mwenyewe sijui Seline ndio huyo. Magi mwenyewe ndio fare ya kurudi ushago.
Sasa nataka nikaje? Nafaa nipeane
Nataka nipe tu mara ya mwisho tu.
Na saizi aendi job, ako leave,
fare.
Ni emergency Raf, ni emergency.
amechukua leave ya 1 month.
Ananipea leo, leo ananipea tu mara ya mwisho.
Si wewe uende uze hizo vitu zako ama upe mtu hizo vitu zako zenye unasema uko nazo Gikomba, ashikilie akupe pesa ukuje upeleke Seline hosi. Ama bro, sijui mbona unateseka. Chukua Seline peleka kwa mamake.
Alafu mamake Juve atampeleka hosi.
Eh.
Ni nini?
Huyu jamani kama kuna ujanja.
Kwa mama yake vita niliekelewa hata mdomo meno nikupone napona saa huko no siwezi mpeleka. Alipeleke sema Seline ndio huyu. Na wewe ulisikia Rafu ulisikia tu vile kupiga nilipigwa uliona.
Bro, si ujanja uko nayo hapa hivi.
Si Mungu moja sidanganyi.
Unajua tukitoka hapa tunaenda kwa Seline.
Si uongo, siwezi kudanganya.
Tukitoka hapa tunaenda kwa Seline.
Tunaenda kuona kama anaumwa ukweli.
Seline ni mgonjwa, si uongo.
Unajua kama ni uongo huyo bro, hii tunakuripoti tu.
Sasa ingekuwa ni pesa nataka, ningeitisha mpaka za Judy. Lakini unaona za Judy nimeacha, sijaambia mambo ya Judy. Judy pia alikuwa huko. Ni hizo, I think hizo ndio stress.
Alikuwa wapi?
Si huko huko sijui but then ni huyu Raf, unajua ndio maana nakwambia
Na alimwambia huko ndo
Sasa mimi mnanilaumu aje? Mimi sielewi chenye unasema. Unasema Judy ako wapi?
immediately jana venye mlitoka tu hivi, immediately tu hivi tu pap kutoka tu Magi kutoka nyi kutoka hivi Judy ameingia. Nipe pesa yangu. Na sasa sina pesa.
Na si nadhani mamako alisema anamlipa.
Sasa
Na nani alimuonyesha Judy hapo kwako?
hata hiyo ndio swali najiuliza, sijui. Sijui.
Si ni wewe, hakuna mtu mwingine yeye.
I think mnawakna yeye, labda pia ni paparazzi, mimi sijui alijua aje.
No, mimi hata sijui mambo na Judy mimi. Mimi Judy nilimwona last lini, si ile siku.
Juu hakuwa ikanyaga huko, lakini the moment mlistep huko akakuja.
Then what happened?
Ile day mlinicall kwa Magi, tulikuwa ka meeting kwa Magi tena. Mimi sijui Judy alitokea wapi, nikasikia amefika.
Si ni wewe bro. Wewe ndo anakuandama nyuma na ujui.
Na sasa nikienda huko kwa Seline kabla nyinyi mkuja hakuwa anakuja. Mbona jana venye mnakuja ndo anakuja? Ama nyinyi ndo mko na deni yake anafuata? Okay, hiyo kitu hata labda ndio zinapea Seline pia ma stress. Juu amekuja amekwamilia huko. Sasa sasa si deni, anasema nimlipe deni ama pia oleke, ako na bibi wawili. Amekwamia, amekwama kabisa, hataki kutoka. Hata mtu alinisaidia tu ni caretaker na majirani wa huko ndiye akatoka, lakini aliniambia she will be back soon. Na sasa shida ni huko hata si kwangu, huko ni kwa best yangu. Akirudi huko kama si huko, apigiwe huko, aumiziwe huko. Nitakuwa na wagonjwa wawili. Enye nieleweni tu, nieleweni.
wewe ndio bado mko na maneno hapo na nani na Raf. Malizaneni. Mimi nikisha nini ndo nitajua kama hiyo, nikishajua Seline ni mgonjwa kweli ndo nitafute venye nampeleka hosi, lakini for now mnanipea stress. Bili iko huko bado Seline bado nafaa nipeleke wazazi ushago. Mimi mnanipea stress hata nitakufa juu yenu.
Ona basi. Ona. Sasa basi nipatie hata kama 200 tu basi nikule lunch.
Baba 20 bob nonsense.
I'll buy you car one day. Ni dharau tu.
Bro, uko sure tu yani Seline ni mgonjwa. Uko sure?
Raf, siwezi kuja hapa kwako kukudanganya na nimeshajua kazi yako. Siwezi kupima akili.
Unajua wewe hakuna mwenye anaweza kutrust, labda unatudanganya hapa ndio upate pesa uende mtolee Seline mimba.
Si ndio ninasema wewe Na kampuni yako na Magi na kila mtu na whatever, sijui ni viewers ama ni nani ama ni nani watu wanao, sijui ni kama hii ni show ama ni nini. Hakuna mtu anataka kuniamini. Yaani ningekuwa hata sina roho ningekuwa nimejinyonga. Mimi nimechange na kila kitu nakwambia naongea ni ukweli. Kama unadhani uongo tunaweza andamana tuende huko kwa Seline. Huko penye Seline ako mtamuona kwa hali mbaya saa hii.
Sawa, tutaenda kwa Seline. Mimi juu hakuna pesa yenye naweza toa kama sijaona na macho. Sawa, sasa guys, huyu jamaa mimi hata sijui kuna mashida mingi hata. Mara anatoa 20 bob tena ingine hapa, last time alitoa 30 bob, 35 bob. Yaani wewe hakuna siku yenye anyway, let's meet in the next video. Thank you so much guys, and usisahau kusubscribe. Road to 50K subscribers.
Welcome to the new platform of trading, which is called 50 Cent Traders, where we deal with trading with a guaranteed returns.
Yeah. That means ukiekelea pesa pale, hakuna kupotea, haiwezi potea. So unaweza ekelea thao yako na be sure hiyo thao yako umeekelea haitapotea, kuna guaranteed, itarudi. So unaweza rudishiwa pesa yako anytime, any day. Hii ni platform inafanya kazi tuseme 24 hours, 24/7, sawa? And minimum capital is only 1,000 shillings. 1,000 shillings where you get 7 to 10% in after 24 hours.
If you introduce a friend, you get 10% of its trading, of its first trade.
Yeah. The 10% inatokana kwa huyo friend wako mwenye ata, like tuseme I introduce my friend, I will get the 10% of the ya huyo rafiki yangu, si ndio?
Ya first trade yake. Ya huyo beshte yako.
Good. And you know what? Trading is any time, any day. Ikuwe ni usiku, ikuwe ni mchana, you can trade.
Na unajua nini? Minimum withdrawal is 100.
Only si automatic withdrawal minimum only 100 bob.
Na ni automatic.
Si kama hizo platform zingine unaambia ufikishe 500 ndio uweze withdraw. No.
Ta more than 500.
Yeah, only 100 bob. And registration is free. Kindly, kindly, kindly visit the link below. Hapo kwa description nimeweka link na pia kwa comment section nimepin link ya 50 Cent Traders.